هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa chaneli yetu ya Ustadh Shafii Online TV, leo tunawakaribisha tena katika kipindi adhimu sana ambacho kinakutaka wewe Muislamu na usiyekuwa Muislamu usikilize ili uweze kufaidika katika maisha yako. Leo tunapenda kuizungumzia husda. Tunaposema husda, husda ni kutaka neema aliyokuwa nayo mwenzio imuondoke. Hiyo ndiyo inaitwa husda, na hii imeingia sana katika vichwa vya wanadamu, na hili ndiyo jambo kubwa sana katika maradhi ambayo yanatukabili na kutufanya tusiendelee katika maisha yetu, ni maradhi ya husda. Husda ndiyo imefanya mtoto wa baba mdogo na mkubwa wasijuane. Husda ndiyo inafanya mtoto wa kaka yako na wa kwako wasisomeshane. Husda ndiyo inayofanya hata mkiwa na uwezo msiweze kusaidiana kwa sababu ya husda. Lau kana kwamba husda ingekuwa inauzwa katika maduka, basi na wasiwasi ndio ingekuwa biashara bora katika dunia na ndio ingekuwa biashara ambayo inatoka katika hali yoyote. Ndugu zangu, husda ndiyo kitu kibaya sana, ndiyo kitu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alituteremshia aya ambazo anataka tujilinde na hasdi pindi anapofanya husda zake. Ni zile aya, ni ile sura iliyopo katika Qur'ani pale Mungu anaposema qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqaba wa min sharri naffathati fil uqadi wa min sharri hasidin idha hasada. Mungu anataka tujikinge na shari za mwenye kuhusudu pindi anapofanya husda zake. Hasidi huyu, Waswahili wanasema hana sababu. Anaweza akamuona mtoto wako akakwambia mtoto wako mzuri sana, basi tayari amempandikiza husda. Au anaweza kuja katika biashara yako akakwambia biashara yako nzuri sana, basi tayari anakuwa amekupandikizia husda. Katika hali yoyote ya maisha yako anaweza kukuambia jambo lako zuri sana, basi hapo tayari amekutengenezea husda. Anachotakiwa kufanya mtu anapomuona mtoto wako, basi mlazimishe aseme mashallah. Akiona jambo lako zuri, basi anatakiwa aseme mashallah. Akiona gari lako zuri, basi anatakiwa aseme mashallah. Na kumjua hasidi, nakupa njia za kumjua hasidi. Unapotaka kumjua hasidi, nenda kamueleze neema yako, mwambie bwana, mimi nimenunua gari. Wakati unamwambia mimi nimenunua gari, mtazame haraka sana katika paji lake la uso. Basi akiwa ni hasidi, cha kwanza atachofanya lile paji la uso atalikunja ghafla mara moja, alafu atalifungua. Mashallah bwana, hongera sana bwana, kitu fulani bwana. Hapo utamjua kwamba huyu ni hasidi. Lakini nenda kamueleze tena, kamwambie bwana, gari yangu imepata ajali, ama nyumba yangu imepata ajali, au biashara yangu imeungua moto. Mtazame katika paji lake la uso, lazima kwanza atatabasam, atafurahi, kisha ataanza pole sana kitu fulani. Basi utajua huyu mtu ni hasidi na ana husda katika vitu vyako. Watu wawili waliwahi kupewa zawadi, mmoja alipewa mchoyo na mmoja akapewa hasidi. Lakini zawadi hiyo waliokuwa wanapewa, kuna mtu akikupa jiwe, akikupa gari moja, basi kuna mwenzio anapewa mawili. Chochote unachofanyiwa wewe kimoja, basi mwenzio anafanyiwa mara mbili. Walimwendea mchoyo Wakamwambia kuna nyumba unataka kupewa, lakini ukipewa wewe moja, mwenzio atapewa mbili. Ukipewa gari wewe moja, mwenzio atapewa mbili. Unachofanyiwa wewe mara moja, mwenzio atafanyiwa mara mbili. Mchoyo akafikiria akasema, mimi msinipe chochote, ili mradi mwenzie naye akose. Wakabadilisha mpaka kwa hasidi, wakamwambia kuna mtu anatoa zawadi, lakini ukipewa wewe moja, mwenzio anapewa mbili. Chochote unachopewa wewe, mwenzio atafanyiwa mara mbili. Hasidi akainama akainuka, akasema mkinipa gari moja, kwa yeye mnampa mawili. Akasema mkinipa nyumba moja, yeye mnampa mbili. Kwa hiyo ninachofanyiwa mimi mara moja, yeye mnamfanyia mara mbili. Wakamwambia naam. Akasema basi mimi nitoeni jicho moja, ili mradi yeye mwenzie akatolewe macho yote mawili, yeye atakuwa na afadhali, anaona jicho moja. Husda ni tatizo katika dunia. Husda ni shida katika maisha yetu. Husda ni shida kubwa katika maisha yetu. Lakini leo nawapa tiba iliyokuwa na mafundisho bora ya namna ya kujilinda na husda. Nisikilize vizuri. Husda hii unapotaka kujilinda, nenda kachukue mkaa, chukua jiko, kisha jiko lilo tia mkaa ndani yake, alafu liwashe moto lile jiko. Baada kuliwasha moto, liweke mbele yako hali ya kuwa linawaka. Kisha chukua Qur'ani, fungua sura ya 5 aya ya 64, ile aya inayosema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, kullama awqadu naran lilharbi atfa'aha Allahu. Ishia hapa, kullama awqadu naran lilharbi atfa'aha Allahu. Ishia hapa, kullama awqadu naran lilharbi atfa'aha Allahu. Aya hii isome mara 1115. Isome mara 1115. Baada ya kumaliza kusoma, chukua yale ule mkaa ambao umeuwasha moto, wakati mbele yako kuna sufuria ya maji, au mbele yako umeweka beseni la maji, au mbele yako umeweka ndoo ya maji, wakati unasoma ule mkaa wote, sema maneno yafuatayo: Ya Rabbi, huu ni moto, lakini moto unazimwa na maji. Na mimi katika maisha yangu, kama kuna husda, kama kuna ushirikina, kama kuna uchawi, kama kuna fitna, kama kuna hali yoyote, basi Rabbi nazima maradhi hayo yote kama mkaa huu wa moto unavyozima katika maji haya. Chukua mkaa wa moto wote umwagie katika maji. Baada ya kuumwagia katika maji, ukiondoa yale makaa ya moto, nenda kayatupe sehemu ambayo hayarudishwi tena katika moto, au nenda kayafukie chini. Yale maji sasa utakayoyapata tayari umeshayazima, nenda kayasomee Ayatu Kursiyu 7, manake Allahu la ilaha illa huwa ila akhiril aya mara 7. Nenda kasome kul a'udhu birabbil falaq mara 7, nenda kasome kul a'udhu birabbin nas mara 7, nenda kasome alhamdu mara 7, kisha maji yale yapulizie mara 7. Baada ya kuwa umeyapulizia mara 7, unachotakiwa kufanya baada ya hapo, utayachukua udhu yale maji, lakini udhu ambao yale maji yasimwagike kwenda mahala pengine. Kila unapotawaza yale maji yako ya kutawazia yamwagikie humo humo. Utachukua udhu kama wa swala, mwisho utaweka mguu wako wa kulia utautawadha, kisha usiutoe, utaweka na mguu wako wa kushoto utautawadha. Baada ya hapo utatoka yale maji utayachukua sasa, utayainua. Baada ya kuyainua, utakwenda katika kichwa chako katikati hapa, yale maji utayamwaga kwa mara moja. Hapo utakuwa umekoga husda, hapo utakuwa umekoga hizo husda, hapo utakuwa umezima fitna, hapo utakuwa umezima ushirikina, hapo utakuwa umezima maradhi, hapo utakuwa umezima uchawi kwa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, hii ni swala la husda ambalo nimeamua kuwaeleza Ili muweze kujikinga wenyewe kutokana na mahasdi wanaotufanyia husda. Ukiwa na maswali, unahitaji kufanyiwa dua hizi, unahitaji tiba mbalimbali, usisahau ile dawa yetu ya panguso ambayo inayotamba katika dunia hii, zinapatikana kwetu sisi. Usisahau kusubscribe channel yetu Ustadh Shafii Online TV ili ufaidike. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.